Ahmed, tumeweza kuona mchezo wa leo umeweza kutamatika hapa, mchezo wa kirafiki wa Singida Black Stars na umeweza kuibuka na ushindi. Pengine una neno kipi cha kuweza kuzungumza juu ya Singida?
Well, tumeshuhudia mechi nzuri sana ya Singida Black Stars dhidi ya timu ya Aigle Noir kutoka Burundi. Aigle Noir ni timu ambayo iliweka kambi yake ya pre-season jijini Dar es Salaam na imekuwa ni timu iliyopata nafasi ya kucheza na Singida Black Stars. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kiufundi zaidi ukitazama, hasa kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Makocha wa timu zote mbili walitumia nafasi hiyo kuweza kuona namna ambavyo wanaanzaje kutengeneza mpango kazi wao kuanzia nyumbani, kwa maana ya kutengeneza build up ya mashambulizi. Lakini pia uliona idara ya kiungo ya katikati, timu zote mbili zilikuwa zinacheza kwa namna gani na mpaka kwenye eneo la kushambulia. Na mpaka tunakwenda dakika 45 za kwanza tumeshuhudia hakuna bao kwa timu zote mbili. Ni attempts kadhaa tu ambazo zilikuwa zinakwenda kwenye malango ya timu zote mbili. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni mechi ya kiufundi sana ambayo tumeishuhudia, na ndio maana hata uhaba wa mabao ambayo yamejitokeza kwenye mchezo huu umechagizwa na namna ambavyo ufundi wa walimu wa timu zote mbili ulivyokwenda kuapply kwenye mchezo huu. Mfano, hawa Aigle Noir, mchezaji mkubwa zaidi hazidi miaka 24. Ni chemistry ya wachezaji vijana wadogo ambao wengi wamepandishwa kutokea under 20 na wengine wametoka kwenye timu ambayo walikuwa pale pale. Kwa hiyo kwa mfano Singida Black Stars, kikosi ambacho wameanza nacho hii leo ni wachezaji wengi wa kigeni, wachezaji wengi hawakuwa na timu msimu uliomalizika. Kwa hiyo utaona ni timu ambayo ilikuwa kwenye pre-season kwa muda mrefu. Miongoni mwa vitu ambavyo unajipima kwenye pre-season ni kupata michezo ya kirafiki. Michezo ya kirafiki ina maana nyingi sana. Kwanza, kuona muunganiko wa timu yako ukoje, lakini pili, kuona physical fitness ya timu yako ikoje, na tatu, kuweza kuona namna ambavyo ni wapi ambapo unatakiwa kurekebisha na wapi ambapo unatakiwa kuendelea napo. Kwa hiyo nadhani mwalimu ama walimu wa timu zote mbili wamepata kipimo rafiki kuelekea kwenye kuanza kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia na kwenda kuanza kwa ligi kuu ya kule nchini Burundi. Kwa kifupi sana ni mechi nzuri ambayo tumeshuhudia ikitawaliwa na ufundi mwingi hasa kwenye mabenchi ya ufundi. Mimi ukiniuliza ni nani ambaye anastahiki heko, shumbe ama kongole, basi nitasema ni mabenchi ya ufundi yamefanya kazi kubwa sana ya kuandaa hawa vijana na hii leo kuja kutuonesha mchezo mzuri sana kwenye kilele cha Singida Big Day.
Naam, na pengine Singida kiwango alichoweza kukionyesha uwanjani ni kipimo tosha ambacho kinaweza kutuonyesha ataenda kutoa upinzani mkubwa kwa wapinzani wake.
Kuna namna tofauti ya vile ambavyo mimi nimetazama. Huu ni mchezo wa kirafiki na ni mechi ambayo ilikuwa makocha wanataka kuwaona wachezaji wao wote ambao wamewasajili msimu huu. Kwa hiyo sidhani kama kile ambacho tumekiona kwenye mchezo huu kikatoa tafsiri ya moja kwa moja ya kuelekea kwenye kuanza rasmi kwa ligi, lakini kwa kuiheshimu Singida Black Stars na kwa kuiheshimu Aigle Noir kutoka Burundi, timu zimesajili vizuri sana na wana timu nzuri na tutarajie ushindani mkubwa sana kwenye ligi kuu ya nyumbani msimu huu. Hata wao Aigle Noir wenyewe nilivyouliza wakasema tuna timu ambayo tunataka twende tukatoe kikombe cha ligi kuu kule Burundi. Kwa hiyo kwa maoni yangu binafsi, timu zote zimecheza vizuri na zimesajili vizuri. Unaweza ukasajili vizuri na unaweza ukawa na timu nzuri alafu usije ukapata yale matokeo ambayo wewe ulikuwa unayategemea. Lakini kujibu swali lako la msingi, kwa namna ambavyo nimeona, basi timu zote mbili zimefanya usajili mzuri sana.
Na tukirudi kwa Singida Black Stars hapo, kwa msimu uliopita tukiwatambua kama EF walivyoweza kuonekana, na sasa hivi wameweza kumuongeza mtu ambaye tunafahamu Adebayor. Pengine unadhani Adebayor atakuja kuongeza nini kwenye kikosi?
Well, ni mchezaji mzoefu Victorien Adebayor, miongoni mwa wachezaji ambao miaka miwili nyuma alikuwa anawaniwa na timu kadhaa za Dar es Salaam, na ni mchezaji ambaye kusema kweli ukitaka kuitazama record ya Adebayor pengine unaweza ukamuona ni mchezaji wa kawaida sana, lakini kujibu swali lako la msingi, pengine anaweza kuja kuisaidia kwa kiasi gani? Ataisaidia kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye michuano mikubwa na ligi mbalimbali za Afrika.
Sasa.
Shukrani.